Jeff Kirui, KTN.
And one of the survivors of Tanzania's post-election violence who fled to Kenya for treatment after being shot now says that nothing will stop Tanzanians from taking to the streets to demand justice. Speaking exclusively to KTN, Kevin Nyamori recounted how he was shot in Dodoma during the chaos that followed Tanzania's disputed general election and how hospitals back home allegedly refused to treat gunshot wounds, forcing him to escape to Kenya for medical care. Our reporter Herman Kamariki has the details.
Kwa hiyo tunaandamana ili waweze kuachilia mwili, kwa sababu mwili wanayo wao. Sawa. Pia tunaandamana kwa ajili ya kudai haki ambayo inaminywa katika nchi ile.
As Tanzanians prepare for the nationwide protest planned for Tuesday, demanding answers after what many believed was a manipulated election, new evidence continues to emerge showing just how brutal the October crackdown was. Security forces are accused of using excessive force to silence citizens who took to the streets.
Huyu nani Mtanzania? Nani kapigwa?
In an exclusive interview with KTN, Kevin Nyamori, a Tanzanian national and a survivor of the violence, describes the moment he was shot.
Kwa mtaa ambayo naishi mimi, hata maandamano nadhani hayakufanyika, lakini risasi zilipigwa nyingi sana. Ndipo walitukuta mtaani katika harakati ya kukimbia, kwa sababu kila mtu anakimbia kuponya roho yake. Ndio nikapigwa risasi ya mguu wa kushoto, na ni bahati tu kwa sababu baada ya kupigwa risasi ya mguu niliweza kukimbia kama mita 20 hivi ili kuwakimbia zaidi, vinginevyo ningeanguka pale wangenimaliza.
Kevin says hospitals in Tanzania refused to admit or treat people with gunshot wounds, claiming the government pressure and fear for retaliation.
Kila hospitali ukienda walikuwa naogopa kupokea majeruhi, walikuwa naogopa kwa sababu ya zile story kwamba baadaye polisi wangeweza kufika sehemu zile. Na huo ushahidi upo, kwa sababu hata baada ya kwenda nyumbani bado waliendelea kutufuatilia kwamba au majeruhi walio wanasema watu waliokuwa wanahusika kwenye vurugu. Hawataki kusema ni maandamano, wao wanasema ni vurugu.
Nyamori, who is also a CCM party member, alleges that police officers were actively hunting down survivors to keep them from revealing what was happening on the ground.
Tulikuwa tunatafutwa kama wanyama pori, na hii ushahidi upo. Walituma hata viongozi wa nyumba kumi kumi wa wale 10 cell leaders kule tunawaita wajumbe wa nyumba kumi, ili kutafuta waathirika ambao wamepigwa risasi. Ushahidi huo upo, hata ukitaka naweza nikakuonyesha. Na sio hiyo tu, mimi nimefuatwa na OCD na gari la polisi kunitafuta mimi. Wanatufuata mpaka majumbani, wanatupiga risasi, wanatufuata mtaani.
After days of treating himself at home, Kevin Nyamori says he had no choice but to flee across the border into Kenya in search of safety and proper medical attention.
Baada ya kucontrol hiyo hali, basi niliweza kufanya mpango ili niweze kuvuka. Kwa hiyo nilitafuta namna ya kusafiri ili niweze kusafiri katika hali ambayo ili mtu asijue kama mimi ni mwathirika. Kwa hiyo nilikuwa natembea kama mtu ambaye haumwi. Nilibeba chakula kwenye gari ili nisiweze sasa kutoka. Nilikuwa najisaidia hata kwenye gari ili nisiweze kutoka, mtu asiweze kugundua kwamba mimi nimekuwaje. Kwa hiyo nimesafiri kutoka Tanzania mpaka Nairobi. Nilivyovuka ndio nilipopata nafasi hata ya kwenda chooni, kushuka kwenye basi.
He has now criticized the President Samia Suluhu Hassan's government, calling for dialogue to prevent further death. Still, he insists that protests in Tanzania will not stop until citizens finally get justice.
Tumeona wamemaliza na Watanzania. Wameua Watanzania kwa wingi.
Herman Kamariki, KTN.
Now, a man linked to